Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Mazu na mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Takriban mashabiki 8,300 pamoja na watalii wametiririka katika maeneo ya Naivasha na viunga vyake tayari kushuhudia mashindano ya ubingwa wa dunia wa mbio za magari ya Safari Rally ambayo yanarejea hapa nchini Kenya kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuyazindua rasmi mashindano hayo hapo kesho asubuhi nje ya jengo ama lile jumba la mikutano ya kimataifa KICC hapa Nairobi. Tayari hoteli zote zimejaa huku mashabiki zaidi wakilazimika kulala ndani ya mahema. Mwanahabari Daniel Kariuki anaarifu.
Ni baadhi tu ya picha ya jinsi hali itakavyokuwa Alhamisi mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally yatakapoanza rasmi. Imekuwa ni takriban miaka 19 tangu hali kama hii ya mashindano ya duniani kufanyika nchini. Wengi hasa wa umri wa miaka chini ya 24 wana hamu kupata uhondo huu. Na labda ni picha kama hizi ambazo zimevutia Wakenya wengi kuelekea Naivasha tayari kwa mashindano haya.
We have already seen through bookings already made. Bookings had been made prior to date, and many more are going to come. Those that will come drive here for the day and back should be able to visit all our food outlets, food restaurants, malls and the beaches to have some fish and all.
43 kilometers from here, you'll be in Gilgil. Less than 70 kilometers, you'll be in Nakuru. So we still have a huge bed capacity. Beside that, we've prepared Nyama Choma, we prepared conference halls. We have so many things that is said from the private sector, and we are ready to host you.
Kulingana na tume inayoangazia masuala ya utalii Nakuru, takriban watalii 8,300 wamefika Naivasha kupata uhondo wa mbio hizi za magari ambayo wametamani kupata kwa muda. Ripoti zimearifu KTN kuwa kuna baadhi ya hoteli ambazo imewabidi kuongeza hema za malazi ili kuweza kupata wateja zaidi wakati biashara inazidi kunoga.
The big hotels may have been booked by the international visitors, but for the local people, we are asking them to book as much the spaces available in the tented camps and campsites stretched, strewn all over Naivasha, all the way to Nakuru.
Na katika maandalizi haya, serikali ya kaunti ya Nakuru imehakikishia Wakenya kuwa wamezingatia masharti yote muhimu kuhusiana na maambukizi ya korona.
And we have activated our emergency teams in case of emergency services, putting our theaters on a higher footing and all our systems so that we are able to handle any types of emergencies. And this has been done in Naivasha Hospital, Gilgil, and our referral hospital at Nakuru Level 5.
Baadhi ya dereva wa magari haya wanasemekana kufika nchini na familia zao, huku watalii waliofurika Naivasha na Nakuru wakiwa tayari kufurahia mchezo huu ambao wengi hawajapata nafasi kuutazama moja kwa moja hapa nchini. Je, mtazamaji utakuwa ukifuatilia haya? Daniel Kariuki, KTN News.
Mtazamaji, wakati huo huo, kamanda wa trafiki eneo la